Kiongea manne, lakini leo mbaya lile nilokuambia yangu ambayo ni rafiki challenge. Kuna wanaotumia mko Afrika alimeza kulia Zanzibar. Ila ni Muhindi lakini ni Mswahili zaidi kuliko rangi ya Waswahili. Kila ninapoongea naye huwa naokota neno moja la maana kutoka kauli zake. Ndio maana nakuwa napenda kuzungumza naye kwa sababu ana ujumbe wenye faida kwenye dunia ya sasa. Nafikiri mnatambua wakati mwingine kwenda kumwomba mshauri mtu mwenye ishara ya mbingu, unaweza kutana mtu anaongea mambo angalau unapata moja na jambo la na kuendelea kumpongeza na kumwombea mrefu ili tuendelee kuchota maneno ya hekima kutoka katika mazungumzo yake ambayo akiyaongea kwa mizaha, lakini ukiyasikiliza unaweza ukapata neno moja la maana zaidi. Neno moja ambayo nilisikia kwake lazima nimueleze. Tofauti sana wataalamu wengi, waganga wengi, madoktori wengi, wataalamu wengi, vyovyote utakavyowaita, tuko tofauti sana kwa sababu nyingi sana. Leo nitasema sababu mbili tu. Sababu ya kwanza ni ya kiufanisi, lakini sababu ya pili uhodari wa kuendelea kuvumbua au kuendelea kutoa njia nyingine ambayo itakuwa na mafanikio makubwa zaidi. Yeye anachokifanya huwasaidia ndugu zake wenye changamoto tofauti tofauti. Nachopenda kumkumbusha, kwanza tunamshukuru kwa jitihada hizo. Anagharamika kwa kuwasaidia ndugu zake Wazanzibari waliokuwa ndani ya taifa lake. Tuliliona hilo miaka 10 iliyopita. Ndio maana kipindi cha miaka 10 iliyopita tuliitumia kuhakikisha tunakusanya maoni kila baada ya miaka miwili, miaka mitatu, tunapita kila kijiji, kila wilaya katika wilaya 4 ambazo sisi tulifanya utafiti huo. Kwanza, namba moja, tulikuwa tunachukua maelezo ya muhusika na anwani yake. Tunajua katika kijiji fulani watu wa HIV walikuwa wangapi, watu wa wangapi, watu wa sukari walikuwa wangapi, watu wa madonda tumbo wangapi, watu wanaodhani vitu vya walikuwa wangapi, watu walikuwa wanapandisha mashetani walikuwa wangapi. Haya yote tulikuwa tunayaandika ili tuweze kujua, je, ni kweli anachosema kina uhakika au hakina uhakika. Sasa leo ukiona 4A9 inawasaidia watu maradhi mengi. Miaka 10 iliyopita timu ya 4A9 ililifanya hilo kwa ufanisi mkubwa sana na kwa umakini mkubwa sana na kwa uweredi wa hali ya juu. Ndiyo maana imefika wakati sasa wa kuzungumza kila wakati, lengo na dhamira ni kuwafikia ndani ya bara letu na waliokuwa nje ya bara letu, waliokuwa ndani ya taifa letu, waliokuwa nje, ili waweze kutumia fursa hiyo kuendelea kunufaika na kitu kilichotengenezwa na Mwafrika mwenzao ndani ya taifa lao. Nimekuwa nikiwaondoa wanaodhani kuwa TR atakutana na changamoto nyingi kwa sababu anakwenda kutegua biashara, anakwenda kutegua miradi ya watu, anakwenda kubadilisha mfumo. Lazima mkubali kama Mungu yupo. Anaowapa wao ni Mungu, anayetupa sisi ni Mungu. Hilo lazima ulikubali.
Nami na hakika kwa uwezo wake Mungu tutaleta mapinduzi ya uhakika sana. Leo kanitembelea mama mmoja, watu wawili wamenitembelea leo. Katika watu wengi niliowapokea, lakini nawazungumzia watu wawili, afu niendelee kufafanua kile nilichokusudia kukizungumza leo. Mama takriban ameishi miaka 15 au na 7 akiwa anakula dawa anazopewa sehemu husika. Imekuwa mama yule anaweza kupata usingizi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anaweza kwenda chooni akalala. Kichwa chake kama cha mtoto mdogo. Yaani akiweka shingo mpaka uje uliinue shingo ndo anakaa. Lakini anapokwenda hospitali husika, anaopewa dawa hizo, wanamwambia labda tupime kitu fulani, kitu fulani, asiache kutumia dawa, aendelee kutumia dawa. Swali langu lilikuwa moja tu. Mama alikuwa mkampa dawa za kisayansi, kila anapotumia dawa anazidi kupotea uhalisia na mwelekeo. Kila kukicha endelea kumpa dawa ambayo inampoteza safari yake ya maisha, inakufanya uwe msaidizi wa kumuinua, wa kumlaza, wa kumwamsha. Hujiulizi na umuulizi anayekupa dawa hizo hali hii mpaka lini na kwa nini, na anakupa anakuambia wewe endelea kumpa tu. Mtu ambaye mtoto wake analazimika kuwa naye karibu ili kumsaidia mama yake dawa zinaotoka katika milango ya vyumba vya kisayansi. Leo ni siku ya 7. Ubora wa kutafakari kwetu utaleta tija ya kutosha kwa baadhi ya ndugu zetu. Leo anakula vizuri, angalau wakimshika anatembea, halali muda wote. Angalia tunavyowatoa watu kwenye chumba cha kisayansi kilivyofeli, namna gani wananufaika kwenye chumba ambao sio cha kisayansi. Wenye chumba cha kisayansi wanachojivunia ni mamlaka waliokuwa nayo. Wanatumia mamlaka yao kuwalazimisha watu vitu havina maana yoyote kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo. Lakini uhalisia ni lazima mtu atafute namna gani atapata suluhisho. Ndio maana tunatafutwa ili tuweze kutoa suluhisho ya kile tunachokiweza. Hii ni faida ya kuwaza. Lakini mama mmoja amelalamika, anasema mwanangu amefariki, huenda ni kwa sababu ya dawa ziko kama nusu mkono anapewa kula, yuko wiki anapewa dawa nyingi kwa sababu tu amekohoa. Anamwambia unawezekana wewe una TB, upewe dawa za TB bila kupimwa. Ni mama mtu mzima bado analia, mwanaye amekufa, mjukuu wake akiwa na miaka 3. Leo mjukuu wake ana miaka zaidi ya 10, lakini bado analia, analaumu chumba cha kisayansi. Ningewashauri msitumii mabavu kuliko maarifa. Acheni hoja zipambane ili watu wawe huru kuona njia gani ni bora, ili watu waendelee kuichukua njia hiyo na afya zao zikiimarika. Ninajua madhara ya kusema ukweli, kwa sababu sio kila ukweli unasemwa, lakini madhara ya kusema ukweli kwa watu waliokuwa hawana maarifa, watatumia nguvu zao, hela zao kutaka kukuangamiza. Lakini kila anayesimama anasema Mungu akuhifadhi, Mungu akulinde, Mungu akukinge na hawa watu, mina hakika Mungu ni msikivu zaidi kuliko kitu chochote kile. Mungu atasikia, tutakuwa salama na tutaendelea salama, kwa sababu tunaleta matumaini mapya, tunaleta furaha katika watu waliokosa furaha. Hili ni jambo liko wazi kabisa. Nenda kwenye YouTube yetu, andika kuishi bila VVU inawezekana, utayaona haya.
Nenda kwenye mitandao ya kijamii utayaona, utayasikia, utachukua hatua kwa faida ya afya yako na kwa faida ya afya ya watu wengine. Leo wa ndugu zangu wa Afrika wenzangu waliokuwa katika mataifa ya nje wanazidi kuzisambaza taarifa za T.R.Msigwa kwenye magrupu ya nje na wananufaika kwa kufuatilia T.R.Msigwa leo amesema nini, leo ameposti nini. Matumaini yanazidi kujengeka baada ya ndugu zao kupata tija huko kwenye mataifa ya watu wengine. Ndio kuna mabingwa wa kisayansi huko, kuna bingwa vifaa tiba, kuna bingwa kila aina ya dawa, lakini ndugu zetu wanaona hapana, wamechoka kula karanga, wamechoka kula njegere. Ajisemea mama mmoja kanipa msamiati mwingine wa Zanzibar baada ya kuniombea dua, ananiambia nimeamua kuja kukuona. Mume wangu kila anapokwenda hospitali anaambiwa vinakoroma tu, wanakoroma tu, sio virus wanalala tena, sasa hivi wanakoroma. Nimeona bora nije kushuhudia anapima. Mzee yule afya yake imeimarika. Huu ni mwezi wa 3 sasa, kila tukipima unaonekana mstari mmoja, haionekani mistari miwili. Taratibu watu wataelewa, taratibu watu wataendelea kushikana mkono na Msigwa ili afya yao kuimarika na maisha yao kuendelea. Inawezekana kuishi bila mistari miwili, inawezekana. Dada yangu mmoja aliniambia, T.R.Msigwa, wakati mwingine na washawishi watu kuambia ombi langu na usia wangu kwake au ushauri wangu kwake, uongo una mwisho, usisemi uongo. Mwambie mtu kitu unachojua na unachokiamini, kwa sababu ukweli haupotei, ukweli unaishi, uongo hauishi. Kuna watu wanaweza wakapata mafanikio mapema, kuna watu wanaweza wakachelewa, na kuna sababu. Unapotumia kitu chochote kwa umakini na kwa muda ni tofauti na yule anayotumia si kwa umakini na si kwa muda. Ndio maana watu wa manazili wanasema kwenye saa kuna ushindi, kwenye saa kuna kushindwa. Ukiwa makini ukafata saa zilivyo, yani utaratibu ndani ya masaa, mafanikio yako ni tofauti na yule ambaye hafati masaa kutokana na changamoto inayomkabili. Kwa hiyo watu wa target wanasema kwenye saa kuna ushindi, kusiko saa hakuna ushindi. 4A9 tuliisajili kwa kuwaambia wanaosajili dawa ni dawa yenye uwezo wa kuimarisha mfumo wa kinga, ni msamiati unaojitosheleza, ni lugha iliyo kamili kwa lugha nyingine, kwa sababu kinga zinavyoimarika katika mwili wa mwanadamu ndio mwili una uwezo wa kukabiliana na kilichoingia katika mwili. Mwili ukivamiwa na kitu chochote hutengeneza askari wa kuja kupambana na kilichoingia. Kama askari wale kuzaliwa ni wadogo au hawazaliani kwa wingi au hawana nguvu, yaliyovamia yatakuwa na nguvu na kuhakikisha askari wale wanapoteza dira, hatimaye magonjwa yanaanza kuvamia katika mwili. Magonjwa yanavyovamia ndio inapokuja lugha ukimwi, ukosefu wa kinga mwilini, au lugha nyingine magonjwa nyemelezi. Unapotumia 4A9 ukanywa na kirutubisho cha 4A5, una uhakika uko salama na uso wako na sura yako itazidi kuvutia na kupa matumaini mapya kwa wengi wanaokuja hapa. 98% najivunia kuwa mawazo yangu, jitihada zangu zimekuwa ni msaada kwao na wanaishi kwa furaha kutokana na huzuni waliokuwa nao kwa miaka mingi kwenye kuendelea kula karanga. Ni tija ya wazi ambayo sisi tunaionyesha. Na mbaya zaidi na kosa kubwa zaidi ni kuto kuheshimu na kufata utaratibu wa matumizi ya dawa. Unaweza ukaelezea faida ya 4A9 zaidi ya miaka 10, kwa sababu kila mmoja ana changamoto zake na zote zinapata suluhisho. Nilikuwa napiga soga hapa na mama yangu mmoja kutoka Morogoro, dada yangu yule, ananionyesha mikono Jinsi madonda yalivyokauka. Yeye karanga zimemwozesha mikono, lakini namna gani vimekauka, ngozi inarudi katika hali yake, ni kwa sababu anatumia 4A9. Kwa maana hiyo, sio kuimarisha mfumo wa kinga tu, ni zaidi ya hapo. Hili ndio tunaoliona baada ya watu kutumia 4A9. Lakini kinachotufurahisha zaidi, kila mtu anakuambia sasa ni mwepesi, hachoki, maisha yanaendelea. Hauwezi kuwa na taifa lenye wagonjwa wengi na bado unasubiri mtoto wa mwanaume mwenzako ndo avumbue dawa akuletee wewe utumie. Maana yake kama hatovumbua wewe utakuwa huna, na bado unajinasibu bila aibu kuwa una wataalamu au ni wasomi. Taaluma ni kitu ambacho chenye uwezo wa kutatua changamoto ya muhusika. Unaweza ukawa na taaluma nzuri sana, umefaulu vizuri sana, kama haikuletei tija wewe na iwaletei tija wengine, ni bora ya mjinga kuliko kuwa na taaluma ya namna hii. Ndiyo maana tunafurahi kusikia kutoka kila kona katika dunia yetu hii, ndugu zetu wananufaika, wanafurahi, na hilo ndio linawafanya hata hawa mabeberu na vibaraka wao nguvu zao kuwa hafifu kwa niaba ya kutuvamia, kwa sababu ni ushahidi wa wazi, uko wazi, na tulifanya kitu wazi, hatukuficha. Hata wakubwa wale wenye mamlaka tulikuwa kila baada ya kukusanya maoni tunawapelekea ushahidi, na kila tulichokipata tuliwapelekea ushahidi, na tukaonesha kwa kina kabisa kuna uwezekano mkubwa wa mstari mmoja kuondoka na ukabaki mwingine, na tuliwapelekea namna gani tulivyowaza na jawabu tulilolipata. Sasa zinajengeka lugha za kipropaganda ambazo hazina kichwa wala miguu, lakini anaongea mtu mzima, tena kwa uzezeta zaidi, anaongea kwa lugha ya kigeni, kwa kuwalaghai watu wasiojua lugha ya kigeni. Lakini lazima utambue, mtu hata akienda Google anaweza akapata tafsiri ya hiyo unayoisema na akaelewa. Ukiwatizama Watanzania wa Mwalimu ni tofauti kidogo na Watanzania wa Mwinyi, ni tofauti kidogo na Watanzania wa Mkapa, ni tofauti kidogo na Watanzania wa Kikwete na hatimaye wa Magufuli na hatimaye wa sasa. Kila zama tukichukua lugha ya mwanasiasa mmoja kati ya hao, kila zama na kitabu chake. Aliyosimama ni bora kuliko alokaa, aliokaa ni bora kuliko anayotembea, anayotembea ni bora kuliko anaokimbia. Lazima watu wenye akili yenye kukua lazima wayajue haya. Huu ni wakati sasa wa kila Mtanzania kumwambia Mtanzania mwenzake kuna suluhisho, na ni la wazi, haina haja kutumia nguvu, ni la wazi. Na ajabu zaidi ndio pale ukisoma kitabu cha Mtanzania mwenzetu mwenye asili ya Kiomani, anasema kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Wakati mwingine unajiuliza, hivi ukoloni bado tunao au uliondoka? Au tatizo tuna uhuru au hatuna uhuru? Bado mtu anapangiwa ya kusema. Afrika bado naamini. Wakati naishi katika taifa fulani, nilitaka kuandika kitabu hadi sasa nimeshaandika vitabu viwili katika upande fulani, lakini nilikuwa nataka kuandika kitabu katika nchi fulani. Nilikuwa na tafakari sana Tanzania jinsi ilivyo, nikasema tumepata uhuru, lakini uhuru wa kiakili bado hatujapata. Kila ninayoyaona ndani ya taifa langu kwenye mitandao ya kijamii yanayosemwa na walioenda shule, bado naamini uhuru wa kiakili hakuna. Na hili linathibitisha, unamwona mtu mwenye PhD, mtu mwenye degree anaongea mpaka unabana pua, anaongea vitu vya hovyo kwelikweli, lakini ndio mheshimiwa, mpaka unajiuliza hawa huwa wanachaguana Kwa sababu mtoto anamjua mtu mwingine, ni mtoto wa ndugu yake au wa kabila lake, anamchagua kwa sababu ya kujua ana master au ana PhD, anamchagua kwa sababu gani? Huwa najiuliza maswali hayo, huwa sipati jawabu sahihi. Kuna ndugu yangu mmoja ni profesa, amesema T.R.Msigwa, unatakiwa ujipange ili sisi tulioenda shule tukuelewe. Ndugu yangu, mimi sina namna yoyote ya kujipanga na sintopoteza muda kujipanga, kwa sababu niliyoyaona kwa wasomi wa Tanzania, hata uniamshe saa 8 usiku sintokuwa na hofu kuzungumza nao, kwa sababu sioni jipya na hawana jipya na hawana hoja, kwa sababu hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti, sio bla bla au kasuku. Hapana. Ukweli ulio wazi ni mtu akupe taaluma yake kwa makubaliano yapi. Hilo ni jambo muhimu zaidi. Lakini mbona kila kitu kiko wazi? Si chini ya kinachotakiwa ni kuchukua damu ya mgonjwa tuiweke kwenye maabara tukiwa wote, tupokee majibu tukiwa wote, na msemaji awe mimi, sio wewe, kwa sababu wewe ni mtaalamu kweli, lakini huna ulichovumbua. Unatueleza nacheza nangu mwenye jina la mama yangu, huwa ananieleza sana masomo ya kibiashara. Sasa namuuliza, mheshimiwa, unanambiaje masomo ya biashara wewe hujauza hata sambusa? Kwa hiyo unaweza ukaclaim kitu, ukaambiwa kitu na wewe ukaenda kumwambia mtu kitu. Huu sio uhalisia, sio utamamu. Ungekuwa umefanya kitu, ni rahisi zaidi kumweleza mtu akakuelewa kuliko kuzungumzwa au kuambiwa kitu nawe ukamwambia mtu mwingine. Kuna vitu viwili tofauti, aliyofanya na aliyozungumza, kuna namna mbili tofauti, haziwezi kuwa namna moja. Kuna HIV kila kitu kiko wazi. Kama kupima viral load watu watapima, kama kupima PCR watu watapima, kama kupima hivi vipimo watu watapima, kama kupima CD4 watu watapima. Kitaonekana tu CD4 ziko ngapi, CD4 zimeshuka au zimepanda, kila kitu kiko wazi. Lakini utakapoleta ukasuku wa kusema nipe mimi, mimi ndio mtaalamu, huu ni ubazazi na sina haja ya kuzungumza. Tafiti yangu inaleta matumaini mapya, kwa sababu hata ukila karanga kadri unavyoweza, mwisho utaambiwa virus wako wamelala, kama alivyosema mama wa Kizanzibari, wanakoroma hawaja. Lakini ukikwambia unatuthibitishia, utasema wako chini ya 20, maana yake mashine haiwezi kutambua kiasi cha ndani ya damu, kwa sababu uwezo wake wa kuona umeisha. Hapa ndo kuna tekniki ya ugonjwa, lakini tuliamua kutoka nje ya box, kutafakari zaidi. Tukaona njia bora ya kuleta furaha kwa watu ni kuondoa huu mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Huu mstari ukiondoka, maana yake dawa iliyokuwa ndani ya kipimo inashindwa kutambua kama mtu huyu alikuwa positive. Ukisema historia, hawezi kuhukumiwa mtu kwa historia. Kuna watu walikuwa wanafanya mambo ya hovyo sana zamani, lakini leo ni watu wema. Haiwezekani kusema huyu alikuwa muovu, haiwezekani kusema alikuwa mwema. Utakuwa uwezo wako wa kutafakari ni hafifu. Kwa hiyo ukisema huyu mtu alikuwa positive, hawezi kuwa negative. Haya, tumeambiwa na wakubwa zenu kuwa 2030 dawa itapatikana, itapatikana ya kuweka virus chini ya 20, itapatikana ya kusema mtu alikuwa positive kuwa negative, na itapatikana kutoka Marekani au Uingereza au Ujerumani au Israeli. Kwa nini utegemee kwenye taifa lingine? Kwa nini usijitahidi wewe ukatafuta suluhisho? Unamtegemea kutafutia akifariki, akishindwa kupata? Ni lazima ufahamu kuwa T.R.Msigwa hapangiwi ya kuongea Lakini lazima ujue anajua anachofanya na anafanya anachojua. Hatumkosei mtu wala hatuvunji sheria ya mtu. Niliwaambia tutatumia silaha ile ile ambayo nyie mnaiona ni nzuri, tutapita kwenye bahari hiyo hiyo kuhakikisha ndugu zetu wanafurahika na wanapata mafanikio, kwa sababu hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Ukisema mfungie Msigwa asizungumzi kwenye redio, lakini watu wa Uganda watamsikiliza Msigwa, watu wa South Africa watamsikiliza Msigwa. Watu wanatafuta suluhisho, watu hawazimi vipaji, watu wanatafuta kuibua vipaji ili mataifa yao yaendelee kunufaika. Ni walafi wachache wafinyu wa kutafakari wanaona kwa sababu sio wao wala si watoto wao ndio wanakuwa na choyo ndani ya nafsi zao. Lakini suluhisho na jawabu tosha ni 4A9. Hakuna njia bora kama hiyo. Tunaona wataalamu wengi kwenye mitandao, tunaona madaktari wengi, tunaona mwanaume anakuambia lugha mwanaume mwenzake ndio lugha ya kisayansi, ndio lugha ya kitaalamu, tunawaona, lakini bado wanatoka kwenye vyumba vya kisayansi wanamtafuta T.R Msigwa. Ni kwa sababu ameweza kutegua kitendawili ambacho wenzetu walikiweka. Wana hela nyingi sana, wamewekeza sana, tunajua tuko sehemu hatarini, lakini tunachojivunia na tunachotegemea ni msaada wa Mungu tu, si vinginevyo. Ndio maana tupo na tutaendelea kuwepo kwa msaada wake, kwa rehema zake na kwa dua zinotoka kwa watu wenye imani tofauti tofauti. Mtu atakaa wiki moja mbili, atanitumia salamu, anaambia Msigwa, Mungu akuhifadhi, Mungu akukinge, kwa sababu ameondokana na changamoto zilizokuwa zinamkabili katika safari ya maisha yake. Sikia ndugu yangu, wewe unatumia mamlaka yako, hujakutana na uhalisia wa mzigo wa kula karanga. Ungekutana nao, akili yako ingekaa madhubuti. Ukitaka kulijua hili, kaa kwa ufanisi, kwa nidhamu, usikie wanavyonung'unika watu wanaokula karanga, usikie tabu wanazozipata watu wanaokula karanga. Akili yako itakuwa madhubuti, utaelewa kumbe kwa nini watu wanatafuta suluhisho. Kuna mtu mmoja tunazungumza naye ananiambia amekwenda sehemu amelishwa udongo, matope, ili aweze kuondokana na changamoto. Na kubwa anakuambia namna wanavyopokelewa, namna wanavyojazana. Jitahidi kutafuta suluhisho ya changamoto, kama alivyojisemea comrade fulani, kama neno limesema la ukweli, tafuta namna ya kulifanyia uhadilifu, sio kutumia mabavu tu, ndio njia bora zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, umesema tukueleze ili wasomi waelewe, unapata unajisumbua bure tu. Mimi sina haja hiyo, na najua hakuna jipya katika swala hilo. Kwa kikubwa kinachoonekana ni wivu, choyo, mtazamo hafifu, ndio inafanya Afrika kushindwa kuendelea kupiga hatua. Ni vitu hivyo tu: roho mbaya, mtazamo hafifu, choyo, ubinafsi, ndiyo kitu kinaifanya Afrika kuendelea kuwafanya ndugu zetu wakimbie Afrika waende kunyanyasika kwenye mataifa ya watu kutafuta maisha. Kama tungekuwa na mtazamo mpana, tukaondoa ubinafsi, hakuna haja ya watu wa Afrika kuhangaika, hakuna haja hata kidogo. Tuna kila kitu, tuna kila kitu ndani ya Afrika. Lakini ukiwatizama wa Afrika, kijana wa miaka 40, wa miaka 30, unafikiri bondia. Ni kwa sababu anatafakari muda mwingi, lakini akipata leo 5,000 hajui kesho anakula nini, hajui atapata wapi. Amefanya safari ndefu ya kuanzia darasa la kwanza au nasari mpaka amemaliza chuo, hatimaye anaambiwa ajira hamna. Sasa mnazalisha shule za nini? Akishaelewa hapo hana cha kufanya. Ni vizuri tukajitambua, tukawatambua, tukapiga hatua. Unaweza ukadhani kama tunazungumza maswala fulani. Hapana, si tunazungumzia maswala ya kijamii, kwa sababu jamii Haya tunayoyafanya tunaleta msaada mkubwa kwenye jamii yetu, ndio maana tunayazungumza, na hatuzungumzi kwa kuipigia debe sana 4A9. Hapana, 4A9 inajipigia debe yenyewe kutokana na ushuhuda tunaopeleka YouTube kila kukicha. Ushuhuda ule unadhihirisha ufanisi na ubora wa kile tunachokifanya. Wajibu wangu ni kuendelea kutoa ufafanuzi wa yale ninayoyasikia au ninayoyaona kwenye mitandao ya kijamii kwa watu husika. Ni vizuri nikawa natolea ufafanuzi ili watu waweze kuelewa nini tunachozungumza. Kwa hapa tulipofika, hata tukikaa ndani tu, kila kukicha watu watanitafuta na watapata mafanikio na maisha yataendelea. Na hatuhangaiki kusema mpaka msomi fulani ili haelewe, tumueleweshe aelewe. Hapana. Mimi nimeonesha niliwazaje, nilitengenezaje na tumepata mafanikioje. Na haya mafanikio tuliyopata, tumeweza kupunguza gharama kubwa sana kama tuna upeo mkubwa sana wa kutafakari. Kwa sababu mtu akigundulika huyu ni negative, hatutoangalia PCR, hatutoangalia viral load. Hizo zote unazizungumzia ni hela. Maana mtu kwenda kupima PCR lazima atoe pesa. Mtu kwenda kupima viral load lazima atoe pesa. Kuna rafiki yangu mmoja, mzungumzaji wangu mmoja mhandisi, kaenda kupima viral load pale Kinondoni, kalipa 350,000. Nilivyoisoma ile karatasi niliona aibu kucheka kwa sana, nitakuwa namdhalilisha au namkera zaidi nilivyoisoma ile karatasi ya viral load. Lakini angekuwa negative, ila 350,000 angefanya shughuli zingine, au angeweza kumsaidia ndugu yake au mtoto wake. Ni jambo lipo. Kwa unapoleta ufumbuzi unakuwa sehemu ya hatari, kwa sababu unavuruga target za watu na mipango ya watu na mitazamo ya watu na mali za watu walizowekeza. Lakini ni bora zaidi kuwanusuru ndugu zako walioingia kwenye changamoto ya kimaisha katika sababu nyingi tu. Kwa dada mmoja nilikuwa naongea naye, ananiambia kutokana na jinsi alivyokuwa anahangaika, anakosaje kuhangaika wakati hajui kesho atakula wapi? Anawezaje kumwambia mtu tupime afya yako wakati hana kazi na hana hela ya kulipa kodi, hana nauli? Anaweza akakubali kukutana na mtu pasipo kujua afya yake ilivyo, kwa sababu hana kipato na hana namna ya kumwambia bwana tupime afya yako. Ukimwambia tupime atakukimbia. Akikukimbia ile 10,000 au 20 anayotaka kukupa hawezi kukupa tena. Kwa watu wanaopata maradhi haya sio kwamba ni malaya tu, hapana, au ni wahuni tu, hapana. Kuna changamoto nyingi zinawapitia, hatimaye anajikuta amenasa. Kwa jambo zuri ni kutafuta namna gani unamnusuru binadamu mwenzako ili awe na furaha katika safari ya maisha yake. Na kuwa na furaha katika safari ya maisha yake ni kuwa na mstari mmoja, kuondoka mstari mwingine. Badala ya kuwa na mistari miwili, kuwa na mstari mmoja. Wito wangu, namaliza mazungumzo yangu machache katika siku ya leo. Wito wangu, tujaribu kutafakari kwa upana zaidi ili tuweze kuondoka kwenye boksi ili tupige hatua. Lakini kama tutakuwa wavivu wa kufikiri, tutaendelea kutegemea misaada, tutaendelea kukopa, tutaendelea kutegemea watoto wenzetu wavumbue, watuletee. Sisi kazi yetu ni kula na kuwasifu wanaovumbua watu wengine. Afrika na Wanaafrika lazima wabadilishe mitazamo yao, ndio tunaweza kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Lakini tukiendelea kukaa na vibaraka kwa sababu za watoto zao na mahawara yao na maisha yao, Afrika itaendelea kuwa domo kiasi. Maana hata kama utaona ukweli utaokopa kusema, kwa sababu bwana mkubwa hataki kusikia ukweli. Na mtu mwenye ufahamu mzuri ni mwenye kumsikiliza adui yake kwa upana zaidi, ili aweze kumsikia na aweze kumwelewa na ajue namna gani ya kujirekebisha au kuchukua hatua madhubuti. Lakini ukimwona mtu hataki kusikia, maana yake ni mbinafsi na anaona yuko sawa, kumbe huenda yuko sehemu ambayo si sawa. Kwa ni vizuri Afrika tupanue wigo. Na mimi ninavyozungumza Afrika na marafiki Burundi, ninapokea wageni kutoka Burundi, ninapokea wageni kutoka Rwanda, kutoka DRC Congo. Kuna watu wamekuja juzi kutoka Kalemi wamekuja. Kuna watu wanakuja kutoka Uganda, kutoka South Africa, Nchi nyingi wanakuja kunifata baada ya kunitembelea kwenye YouTube na kuona na kupata matumaini mapya kutokana na kile wanachokiona. Na ukweli ni wewe kuangalia ili uweze kupata uhalisia. Ukipata uhalisia, kila kitu kinakuwa vizuri kwako. Nikushukuru kwa kuniombea dua na nikushukuru kwa kuendelea kunifuatilia. Unaweza ukauliza swali wakati wowote, muda wowote. Naweza kuchelewa kupokea simu yako, lakini nikipata fursa nitaipokea, nitakujibu. Unaweza kutumia 0752819047. Kuna kijana anamaliza mazungumzo yangu, yuko Arusha. Naomba unitafute kwenye namba yangu ya Voda. Kuna utaratibu nikuelekeze, na yule dada yako yuko Mara, wao watu wawili, ili niweze kupunguza gepu katika wale watu.